Karibuni kwa ajili ya majibu ya Judith.
Asante dokta.
Kipimo chake kinaonyesha kwamba hana ujauzito.
Hana ujauzito? Dokta, umepima vizuri kweli?
Eh.
Lakini Mr. Kijoro, kitu ambacho nimejifunza katika tamthilia ya Ndugu Msaliti, kitu cha kwanza, yule Katamwa kitu alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu asingeweza kuwa na mahusiano na shemeji yake wakati hapo hapo yuko na mahusiano na mfanyakazi wake.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Mm.
Ni kitu ambacho kinashangaza.
Lakini kitu kimoja, kitu kimoja. Unajua nikwambia kitu kimoja? Unajua sio baadhi, asilimia kubwa sana sisi wanaume.
Okay.
Yani na nikimzungumza Katamwa manake najizungumza na mimi. Kwa sisi tulikuwa kwenye ndoa. Unanifahamu? Mathalan ya ndugu yangu Katamwa. Unanifahamu?
Ndio.
Katamwa ana ile utashi. Unanifahamu? Yani kutamani.
Okay.
Unanifahamu? Anatamani awe na mtoto.
Okay.
Unanifahamu? Anatamani awe na mtoto Katamwa. Kwa maana hiyo yupo katika kuhengheng. Unanifahamu?
Yeah.
Nende huku, sijui nende huku, mara nione ushemeji. Lakini pia ni mtetee katika hili Katamwa. Hivi katika akili ya kawaida Katamwa alitiliwa pombe, umenifahamu? Akanyweshwa namna ile. Mtoto wa kike kamkalia juu, angefanya nini?
Lakini
Alikuwa na katika hii movie yetu ya Ndugu Msaliti, mwanamke ndiye ametaka, umenifahamu, na ndiye ameforce, umenifahamu, katika hili kwa Katamwa.
okay.
Umeona? Kwa maana katika namna kubwa sana kwa mimi mwanaume, umenifahamu, namuelewa Katamwa wakati aliopitia.
Okay.
Umenifahamu?
Okay.
Na namuelewa pia binti wakati ambao anaopitia, umenifahamu, kwa sababu kwa akili kubwa sana ukiangalia, ukiwa na fikra pana sana, unagundua kitu kimoja.
Okay.
Mwanamke anatamani apate mtoto na Katamwa ili kuilinda mali ya Katamwa.
Okay.
Umenifahamu?
Okay.
Ipo hivyo, umenifahamu? Sheki Joan alivyomwamini mami.
Okay.
Kumwamini mami Joan kumemfanya aharibikiwe na kila kitu katika maisha yake. Ilifikia tu mpaka akampiga mapanga mama yake. Sio?
Ndio.
Kwa sababu gani? Ya kumwamini mami. Kumbe yeye alikuwa ndo mharibifu wa maisha yake. Hakuwa na kitu chochote katika maisha. Akatuamini Judy ndo taharibu katika maisha yake. Umenifahamu?
Yeah.
Angalia yeye ndo alimfanya mpaka akampeleka kule kwa waganga. Akawa na tanga tanga. Umenifahamu? Ipi faida alipata? Ana faida yote alipata zaidi ya hasara.
Hana faida yote aliyoipata. Yeah, exactly.
Umenifahamu?
Yeah.
Sasa nakuona kama unataka kuleta mada zingine hivi kichwani. Please, tafadhali naomba usilete mada zingine.
Ya, kwa maana hiyo tunajifunza vitu vingi sana katika hii movie yetu pendwa Ndugu Msaliti.
Yeah, Msaliti. Ndugu yangu, mimi kitu ambacho kingine ambacho nilichokiona hapo kwamba hii tamthilia ya Ndugu Msaliti kuna mengi ambayo tunatakiwa tujifunze.
Ndio. Ndio. Ya, ndio.
Kitu cha kwanza usaliti.
Ndio.
Kitu cha pili tamaa.
Ndio.
Unajua unavyotamani kuwa na maendeleo pia usitamani vitu kwa haraka haraka.
Ndio. Ndio.
Unaona, unatakiwa pia uwe na subira, kwa sababu subira huwa huleta heri. Lakini unavyokuwa unataka vitu kwa haraka haraka, mwisho wa siku ndio unakuja kama kuwa kama Judith, ndio unakuja kuwa kama Joan.
Ndio. Kwa mtihani.
Unaona, kwa sababu hakuna faida yoyote ambayo walioipata, lakini wangekuwa na subira, inawezekana Mungu angemsaidia akazaa na Katamwa, maisha mengine yakaendelea.
Ndio, na ya sahihi. Yeah. Sahihi.
Au sikia, ngoja niende.
Well, where are you going?
Inabidi nikamuone.
Don't ever do it again.
Hata huyo mami pia na yeye alitamani pia, lakini haikuwezekana.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo hii tamthilia yetu Ndugu Msaliti mimi inanifunza mambo mengi, na kila siku kuanzia episode ya kwanza mpaka na kuendelea, na tunapozidi pia kuendelea tunazidi kutoa vitu vizuri zaidi, nazidi kujifunza vitu vingi, na nazidi pia kuitafakari zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio.
Mimi sichoki kuiangalia wala aiboi.
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho kinanihamasisha mara kwa mara kuiangalia na kujifunza baadhi ya vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na tunaviona.
Sahihi. Unajua asilimia kubwa ya movie ambayo imetoka Ndugu Msaliti imezungumza vitu vingi sana kuhusu maisha.
Okay. Yeah. Yeah.
Inazungumza maisha ya ukweli kabisa ambayo yapo katika jamii yetu, ambayo yametuzunguka, mnifahamu?
Yes. Yeah. Yeah.
Ni maisha ambayo yapo kila siku, mnifahamu? Kingine ambacho mimi nimejifunza katika hii movie yetu Ndugu Msaliti, nimejifunza kuwa yani amini Umenifahamu?
Okay. Yeah.
Amini kuwa kupata kwako kukosa kwako ni mpango wa Mungu.
Exactly.
Umenifahamu?
Yeah.
Wengi unajua hakuamini katika namna hii, na ndio maana ulisumbuka katika kupata mali ya Katamwa. Umenifahamu? Cheki ndugu msaliti. Imebamba sana.
Hata hivyo najuta kwa nini sijakumalizia muda ule.
Ngoja nishauriane na mpenzi wangu kwanza.
Unasemaje wewe? Acha upumbavu, hebu njoo. Hebu sikiliza, acha utoto.
Ndugu msaliti, ndugu msaliti we. Ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti. Kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, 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 ndugu msaliti. Kwani hujui kama damu nzito kuliko maji? Wewe ni ndugu msaliti, ndugu msaliti. We ni ndugu msaliti, we ni ndugu ndugu, we ni ndugu msaliti, we ni